Barabara kabisa. Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chako kipendacho cha Dau la Elimu, Jumamosi hii teule katika kipindi runinga yako KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, ambapo hii leo basi tuko katika shule ya sekondari ya wavulana ya Nakuru, shule ya kitaifa, ambapo hii leo tunayo mada mahususi kuhusiana na elimu dijitali, elimu kwa njia ya elektroniki, ambapo basi wewe bila kuhudhuria madarasani basi unaweza ukapata elimu yako kupitia kwa njia ile ambayo wanasayansi basi wameleta karibu sana nawe. Na ndiposa basi katika shule hii hii leo ninao walimu ambao nitazungumza nao, mwenyeji wetu akiwa basi ni si mwingine bali ni mwalimu Tom Kimbaraza ambaye si mgeni machoni penu katika kipindi hiki. Ningependa kuwapa fursa hii basi wageni wangu wajitambulishe kwa majina yao. Naomba nianzie pale ndugu yangu.
Vizuri sana. Naitwa Mwalimu Isaiah Mburu kutoka shule ya upili ya Moi High School Kabarak.
Aha, huyu anatoka Moi High School Kabarak. Alafu mwenyeji wetu basi ndio huyo.
Mzalendo Tom Kimbaraza, senator ambaye anafunza mwalimu msimamizi hapa Nakuru High School.
Asante sana. Karibu hapa na yangu ni nani huyu?
Naam, ni Mukuria Esbon, mwalimu katika shule hii ya Nakuru High School.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, basi siku hizi dunia imekuwa kijiji kidogo tu, wanasema kwamba global village. Kwa hivyo ndiyo maana basi elimu pia ikawekwa katika nyenzo hiyo hiyo kuhakikisha kwamba unaweza ukapokea elimu na masomo yako kwa njia ya dijitali, elektroniki, naita e-learning. E-learning hiyo basi ndiyo mada yetu hii leo, na ningependa sasa nimpe nafasi hii ndugu Mburu, wewe kutoka kule Kabarak, mnajua mambo ni dijitali tu bwana, tueleze kwamba kule mambo namna gani?
Mambo dijitali, hakika tunaungama kwamba elimu sasa hivi mambo yamekuwa ni dijitali, kwamba lazima kila na mwanafunzi twende na wakati.
Naam.
Unajua muda unavyosonga tunaenda na wakati. So tunasema kwamba muda na wakati ni muhimu sana. Wakati huu ni msimu wa dijitali. Tunaendelea kutoka katika harakati ya karatasi kuingia katika dijitali. Hivyo ukiwa na fursa, tumia na tarakilishi yako vizuri kusudi uweze kupata na maarifa zaidi.
Ndio. Aha.
Naam, vizuri sana.
Kwa hivyo vijana wetu wana fursa tu ya kutumia mtandao kwa njia nzuri tu, wapate elimu badala ya kuenda kwa mambo yale mengine ambayo yanawaharibu katika nidhamu yao.
Bila shaka. Bila shaka.
Ndugu Tom Kim, hapa Nakuru High School sijui mkoje na elimu dijitali ama electronic?
Shule ya upili ya Nakuru tuko juu sana. Na ikumbuke kwamba hii ni shule ambayo iko na idadi nyingi zaidi ya masomo. Kuna masomo 24 hapa hivi. Hakuna shule ambayo nchini Kenya ambayo iko na masomo 24 isipokuwa Nakuru. Na pia masomo ya dijitali yanazingatiwa pakubwa sana hapa hivi. Na tuna tarakilishi nyingi sana pale ambapo wanafunzi iwapo kuna mada fulani ambayo wanastahili ama wanahitajika kuitafiti, wako huru kwenda maktabani au chumba cha tarakilishi kule na kuweza kudadafua na kujifunza mawili matatu kuhusiana na lile swala ambalo wanalitafiti.
Ndio.
Kwa hivyo tumeweza kuikumbatia, na hata katika kumbi kuna ukumbi mkubwa sana hapo juu ambao unaweza kuchukua watu idadi ya watu 5,000 hivi. Iwapo kuna hafla yoyote hapo hivyo tunatumia dijitali kuweza kupasisha ujumbe kwa hadhira yote ambayo imehudhuria.
Okay.
Naam.
Na Mwalimu Kuria, tuelezee kwamba mchango wako katika elimu ya kupitia njia ya elektroniki na kadhalika. Hapa wewe mwenyewe umefanya ufanisi gani hapa katika shule hii ya Nakuru High?
Naam, ningependa kukubaliana na mzalendo kwamba katika shule yetu ya Nakuru High School tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba elimu elektroniki imezingatiwa. Kwanza ukitembea katika shule hii utagundua kwamba tuna vyumba kadhaa ambavyo viko na kompyuta, tarakilishi. Tuko na aswa chumba maalum kwa jina cyber ambayo wanafunzi wanaweza enda pale wakapata kutumia zile kompyuta. Pale tuna kifaa maalum kinachojulikana kama smart screen ambacho mwalimu yeyote yule anaweza akatayarisha lesoni yake alafu akafanya projection na wanafunzi wakaipata kabisa kwa njia mwanana.
Ndio. Kwa hivyo ina maana kwamba hapa mna very wide coverage of internet na mambo kama hayo.
Yeah, of course, definitely. Ukiwa katika nchi yetu ya Kenya, naweza kukiri katika televisheni kwamba Nakuru High School iko miongoni mwa shule ambazo ziko very well covered with internet.
Ndio. Hiyo internet hiyo hiyo. Samahani. Sijui kama mmetumia nyenzo gani ama njia zipi za kudhibiti matumizi mabaya ya internet hiyo hiyo. Vijana wasiende pale wakaanza kuangalia vijimambo vya kawaida vya nini tu vya ngono ngono hivi.
Kwa hakika kuna mikakati ambazo tumeziweka mahali pale kwamba wakati wanafunzi wanaenda pale lazima waende na angalau mwalimu, na pia pale kuna a specialist ambaye at any given time ana censor what they are browsing.
Ndio. Ah. Okay. Yes. Oh, that's good.
Yeah.
Nafikiri hapo ni hatua nzuri, maanake unajua vijana wa siku hizi pia lazima waangaliwe kwa karibu sana ili tuhakikishe kwamba kwa kweli ile elimu ya elektroniki inawasaidia vizuri. Narudi kwako Mwalimu Isaiah. Sasa tukiangalia kuna yupo yule ambaye atasema kwamba kupitia njia ya elektroniki kuna labda uzembe fulani, mwalimu fulani hawezi kufanya utafiti sana, kwa sababu anasema nitaenda darasani nitaambia vijana kwamba waangalie tu katika nini kompyuta watapata nini jibu. Walimu,
Naona kwamba kauli hiyo si kwamba kuna dhana ya uzembe.
Naam.
Mwanafunzi yote ambaye angependelea kuimarika baadaye maishani hahitaji na mwalimu kusudi aweze kumuongoza na kumshinikiza, itamtegemea yeye kufanya na utafiti zaidi. Hivyo naona kwamba hata ana nafasi murua kufanya utafiti na utafiti wake kwa kina sana pasi na kutegemea na mwalimu. Pia naona kwamba tunaelekea katika uwanja ambao wanafunzi wanapewa fursa wa kujitafutia, si kila kitu kushinikizwa tu. Mwalimu tu yuko pale kukupa na mwongozo, mwelekeo, naye mwanafunzi ufanye utafiti wako kwa kina. Na nimekuja kubaini kwamba kile ambacho mwanafunzi anapopewa tu mwelekeo na akajifanyia utafiti mwenyewe, masuala haya hunata sana ndani ya akili yake.
Naam.
Hivyo naona kwamba mwalimu tu awe pale kuwapa na mwelekeo, naye mwanafunzi awe na nidhamu kusudi aweze kupata na maarifa.
Mwalimu Isaya, wewe ukiwa mmojawapo wa wale ambao ni wahadhiri katika chuo kikuu cha Kabarak, nielezee kwamba hizi kozi ambazo ziko zinatumika zinapitishwa kupitia online, sijui hadhi yao iko namna gani, credibility of those courses.
Naam. Naam.
Nikifanya kozi kupitia online na yule ambaye ameingia kaketi darasani akamwona mhadhiri pale mbele yake kwa miaka 4, sijui kama kuna tofauti kati ya ubora wa elimu ambayo nimeipokea na yule mwingine ambaye amekuwa na mhadhiri mbele yake.
Naam. Naam. Vizuri sana. Nitakuwa na kauli mbili. Kauli ya kwanza, mwanafunzi ambaye ana mwalimu moja kwa moja, kidogo kipindi chake kimedhibitiwa. Kumbuka kwamba mwalimu atatumia na fursa nyingi sana kumwelekeza. Kinyume na yule ambaye ana nafasi ya masuala ya kidijitali online, ana fursa ya kufanya utafiti wake kwa muda wake. Anaweza akatumia saa nyingi, akarudia mara si moja hadi akaelewa. Kinyume na yule ambaye ana mhadhiri pale jukwani.
Naam.
Kipindi chake ni cha muda wa saa moja, huenda hata yule mwanafunzi hakuelewa, lakini nikiwa na fursa ya kuangalia kwenye mtandao, nitaangalia mara ya kwanza, nikaangalia mara ya pili na hata mara ya tatu na ya nne hadi niweze kupata ile kauli. Waona? Hivyo kwa kauli yangu, yule mwanafunzi ambaye ana fursa ya kuwa na utafiti na masuala ya kidijitali na tarakilishi, ana nafasi murua ya kupata maarifa kwa njia pana tena sana. Kumbuka kwamba pia na mwalimu ameandaa, ametafuta matini yake kupitia ile tarakilishi. Amefanya utafiti wake, akaandaa na matini yake, akawasilisha jukwani. Naye yule mwanafunzi akipata na fursa ile matini tu aliyo mwalimu aliyotumia, ana fursa ya kuiangalia, akaitathmini kwa kina. Ingawa tu kuna dosari moja kwamba kazi hii ni pana sana. Sasa changamoto ni kwa mwanafunzi kuchuja, manake kazi ni pana tena sana.
Kwa hivyo anahitaji labda mwelekeo kutoka kwa mhadhiri, angalau mwelekezo kwamba anafanya hivi na hivi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ina maana kwamba mhadhiri bado hajanyang'anywa kazi yake.
Naam, bila shaka. Bila shaka hajanyang'anywa. Ana nafasi ya kumwelekeza na huyu mwanafunzi. Naam.
Tom Kim, tuelezee kwamba tukiangalia elimu, mfumo wa elimu nchini Kenya ama mwelekeo wa elimu kwa ujumla hapa nchini Kenya. Kwa hivyo sasa hiyo ndio huo ndio mkondo wa kuchukua sasa, kwamba sasa hivi Wakenya tujumuike na ulimwengu mzima katika kukumbatia elimu digital.
Ya, ni vyema kwamba tuweze kukumbatia huu mfumo wa dijitali, maanake ukienda vyuo ambavyo vimeendelea hata kule Marekani ama nchi zingine, utapata kwamba masomo mengi yanapatikana kwa kutumia hii elimu ya kidijitali. Maanake kuna manufaa mengi sana ambayo yanatokana na hii elimu dijitali. Mwanzo inaokoa pesa, huhitajiki kusafiri kwenda mahali fulani kama chuo, tuseme kama ni mwanafunzi wa chuo fulani, uende kule utafute mahali pa kulala, ule, unaweza fanya utafiti ama kusoma kutumia intaneti tu, bora ujue mada ipi ambayo unazingatia. Pili, yule mwanafunzi ana uhuru wa kuweza kuangalia ni mada ipi kijisehemu fulani, ukilinganisha na kama ni mhadhiri mmoja na anafunza wanafunzi wengi, labda yeye atafunza yale ambaye Amepanga yote hivyo. Lakini kama mwanafunzi kuna mada fulani ama kijimada fulani ambacho hakuweza kuelewa, atachukua muda wake aweze kupitia. Na tatu, iwapo haujaelewa, una fursa ya kuweza kurudia rudia kusoma makala fulani mara kwa mara, ukilinganisha na mfumo ule wa kawaida wa darasani pale ambapo mhadhiri anakuja alafu anafunza mara moja, kama hukuelewa inakuwa ni shida. Lakini dijitali kama hukuelewa unarudia, una fursa. Nilisoma asubuhi nikashindwa kuelewa, jioni pia na popote tu pia unaweza soma na kisha ukaelewa.
Ndio.
Unaona, kwa hivyo kuna manufaa mengi sana. Na jambo jingine ni kwamba yale mambo ambayo ni ya kisasa ama masuala ibuka kuhusiana na swala fulani ambalo unatafiti, ni rahisi sana kwa mtu kuweza kulipata. Maanake ukiona kama kitabu kiliandikwa, iwapo unataka kufanya marekebisho inachukua muda sana, lakini dijitali kama kuna tofauti yoyote ama mabadiliko yoyote, moja kwa moja imetoka asubuhi, lakini ukienda leo utapata yale matini hapo hivyo.
Yes. Ehe.
Kwa hivyo unajifunza mambo mengi sana kupitia hii dijitali hapo hivyo.
Ah. Ah. Hata mimi najifunza leo hapa manake siku najua kama kuna mambo mazuri kama hayo katika masuala ya elektroniki na kadhalika.
Naam.
Ndugu Mkuria, ningependa nikuulize kuhusiana na electronic living. Maanake sasa hivi nikiangalia tu Kenya kwa ujumla ama ulimwengu kwa ujumla, watu wanaishi maisha dijitali, elimu yenyewe, yani kila kitu ni dijitali. Kwa hivyo ina maana kwamba there is no way we can avoid this.
Bila shaka.
Ukienda hotelini bwana, ukitaka sijui unabonyeza sijui nini, mambo ni kubonyeza bonyeza tu. Kwa hiyo labda utuelezee kwamba umuhimu wa kukumbatia elimu ya kielektroniki ama elimu ya kompyuta, elimu ya ili ujue internet namna inavyotumika, ili ukienda mahali popote pale ulimwenguni usije ukakanganywa na jinsi ambavyo ulimwengu ulivyo.
Naam.
Naam.
Kwanza labda ni waunge mkono wenzangu kama alivyosema Mzalendo. Kwanza unapata unapokuwa na ule uwezo wa kuendeleza masomo yako kupitia njia ya elektroniki, unapata kwamba ule uhusiano wako na kompyuta ni mwepesi mno kuliko ule wako na mhariri. Unapata kwamba the computer itself has a systematically based user interface.
Yes.
Ile kwamba ukiweka kitu ambacho hakina maana, yenyewe inakukumbusha kwamba haungeweza kupata neno hilo, manake halipatikani. Si kama vile utakuwa na mhariri unamuuliza neno kisha anakuambia ila halipatikani. Unaona mwanafunzi pale atapata kufinyika moyoni na unaweza pata inaweza mtoa masomoni. Naam.
Ndio.
Kusema kweli ukiongelea kuhusu mtandao, internet, pale nyumbani, pale kazini, ni obvious kwamba hatuwezi tukatoroka internet.
Ndio.
Manake kila kuchao kuna uzinduzi mpya, na uzinduzi unapokuja unakuja na unawezekana kupatikana kupitia mtandao. So my take on that is that ingekuwa vyema kwamba pindi mtoto anapoanzishwa kuingia shule, ingekuwa vyema among the basic skills ambaye atapatiwa ni hata kuwasha kompyuta, angalau awashe tu.
Yes. Angalau tu.
Maanake utapata kwamba anapokuwa mkubwa, hata saizi ukifanya tu uchunguzi kidogo hapa tu, utapata kwamba kati ya watu wadogo ambao hawajafikia umri wa miaka 18, kitu kinachowasisimua sana ni mtandao.
Yes.
So ingekuwaje kama tungeweza kuweka elimu yetu iwe pale? Kwa sababu saizi ukifuata katika mtandao wa kijamii, Kenya inaongoza katika uwezo wake wa kutumia.
Ndio. Aha.
Ninafahamu kwamba WhatsApp ilizinduliwa mwaka wa 2013 na by 2015 the Kenyans were leading in embracing WhatsApp.
Yes.
So ina maana kwamba tukiweka pale resourceful materials ambaye hao majamaa wakiingia tu wanakutana nayo.
Maanake unajua hiyo WhatsApp bana ilipokuja mimi nakumbuka nilikuwa kuna jamaa mmoja akaniuliza kwamba uko WhatsApp, nikauliza what is WhatsApp?
Niko na changamoto nyingi sana.
Sina habari. What is WhatsApp? Sasa nikasema nini hii? Sasa siku hizi tuko ndani.
Naam.
Ndugu Isaya, swala jingine ambalo linaibuka hapa ni kwamba mhadhiri anapokuwa na mwanafunzi pale mbele yake anajua kwamba huyu ni mwanafunzi wangu Frank Otieno, mwanafunzi Tom Kimbaraza, mwanafunzi Isaya, mwanafunzi Mkuria na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inakuwaje kwamba katika huu mfumo mwingine mnaongea kwamba huyu mwanafunzi Mhadhiri atajua kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye nina deal na yeye katika internet hapa. Huenda ikawa ni jibaba lingine tu ambalo lipo tu linasaidia kijana yake ama I don't know. Huoni hali kama hiyo inaweza tokea?
Vizuri, mambo haya hutokea na yapo, lakini kama nilivyosema kwamba nidhamu hutawala.
Ndio.
Mimi kama mwanafunzi, wewe kama mwanafunzi ungependelea kujiimarisha. Na kabla hujiingiza katika ule mfumo wa dijitali, kuna ile kujisajili kwamba nitapewa kazi fulani, nitapewa nafasi fulani, usomee mada fulani, kisha baadaye utapewa na maswali, utayajibu, utayawasilisha. Na hatusemi kwamba dijitali inachukua muda wote wa mwanafunzi. Kutakuwa na kipindi ambacho mtakuwa na mhadhiri ama na mwalimu wako wa moja kwa moja. Lakini kipindi kikubwa muda au muda mrefu unautumia kufanyia utafiti, kuangalia masuala yako kwenye tarakilishi, internet, ukafanyia na utafiti kwa kipindi fulani. Kisha baadaye utakuwa na fursa angaa muda kidogo tu wa kukutana na mhadhiri wako kuwasilisha kazi ambayo umeifanyia utafiti. Hivyo naona kwamba kwa mwanafunzi yeyote ni vizuri kuwa na nidhamu kwamba ndio baraza hapa akanifanyia na utafiti kule nje, lakini baadaye baadaye itakugharimu wewe mwenyewe na utafeli tu kama hukuwa na nidhamu pale awali. Naam. Unajua hata hizi kazi tunazowapa wanafunzi kazi za ziada, wapeleke na nyumbani wakafanye kazi hizo nyumbani. Utakuta kwamba baadhi ya wazazi tu wana hiari kuandikia na watoto, anaandika na majibu, mtoto akanakili. Lakini sasa umemwadhiri nani? Ndio mwanafunzi ataenda shuleni kule atapewa na alama zake, lakini ukweli ni kwamba kazi ile si mwanafunzi aliyeandika. Hivyo vivyo hivyo katika masuala ya dijitali, nidhamu ni lazima itawale, kwamba we fanya na utafiti, elewa nata kazi hiyo kwenye akili yako, hivi kwamba ukipewa maswali utakuwa na uwezo wa kuyajibu.
Aha.
Naam.
Tomkim, changia.
Naam. Matatizo ambayo yanatokana na elimu dijitali. Kwanza, ile hali ya mtagusano ya moja kwa moja kwa mhadhiri na yule ambaye anafunzwa au mwalimu na mwanafunzi haupo. Na wakati mwingine unaweza pata kwamba wanafunzi wengine wanatumia wenzao. Yeye mwenzake akijua kwamba na pia wako kozi moja ama wanasoma masomo, akishafanya kazi yeye anachukua tu na anaifanya kama ni yake. Kwa hivyo kuna ile hali ya uzembe miongoni mwa baadhi ya watu. Na pili, iwapo huyu mwanafunzi anataka kuuliza swala fulani, hajaelewa, inakuwa ni vigumu sana yeye kuweza kuuliza mhadhiri wake ama mwalimu aweze kumfafanulia vizuri, ukilinganisha na ule mfumo wa zamani pale ambapo kuna mtagusano wa moja kwa moja na wa mwalimu na mwanafunzi, pale ambapo iwapo hajaelewa anamuuliza. Lakini elimu dijitali labda uandike tena umtumie kama barua pepe, uulize hapa namna gani, inakarimu muda fulani. Na tatu pia, watu wanapojumuika pamoja kama ni darasa ama hadhira fulani na mhadhiri au mwalimu anafunza, hawa watu hujifunza kutokana na wenzao.
Ndio.
Huenda tukawa na swala fulani ambalo limeibuka kutoka kwa mwanafunzi mmoja, lakini majibu yatatoka kwa kundi la hawa wanafunzi. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi ya kuweza kutangamana na kujifunza kutoka kwa wengine. Lakini dijitali ni wewe tu, wewe tu peke yako. Na hapo hivyo unaona utangamano au moja hauletwi moja. Kwa hivyo pia kuna changamoto zake, na pia lazima tuwe na umeme bwana. Kama ni kompyuta bwana, tarakilishi, lazima tuwe na umeme.
Umeme. Yako. Umeme.
Vifaa hivi ambavyo vinatumia. Na pia ukuwe na pesa ambazo utatumia tu kuweza kuingia katika mtandao huo. Huwezi enda tu hauna chochote.
Lazima uwe na wifi na kadhalika.
Na unataka kama saa hizi unataka kutafuta utafiti kufanya kitu fulani, lazima uko na Safaricom, lazima ikunyonya mahali.
Eh?
Ama Airtel.
Hilo neno bwana se.
Kwa hivyo si bure bilashi.
Hilo neno wajua bwana, siku hizi bwana kuna mwanamuziki mmoja ambaye alikuja na viji mambo fulani ambavyo sitaki kutaja.
Wamnyonyezi.
Wewe acha mtazamaji, tuna mwelekezi wangu ananifahamisha kwamba tunachukua mapumziko kidogo, alafu tukirudi basi tutakuwa tunaendelea na mdahalo huu ambapo tunajaribu kuwahamasisha vijana wetu na sekta nzima ya elimu kwamba sasa mambo yanabadilika na lazima tuende na wakati na jinsi ambavyo ulimwengu unavyosonga, basi Kenya pia tusiachwe nyuma. Kipindi ni Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno na hii ni KTN News.